Imekuwa safari ya kutamausha, huzuni ikimzidi anapoendeleza maisha yake bila mikono na miguu. Judy Mweni mwenye umri wa miaka 28 hatimaye akipata haki baada ya mtesi wake kufungwa maisha.
Hilo uamuzi koti imetoa, mimi nimeridhika na hiyo. Koti imeamua, nimeona mimi itanisaidia sana kwa nimeambiwa nirudi hospitali, hiyo gharama nitaenda nayo hospitali nikipewa mwenyewe niweke mikono.
Miaka miwili iliyopita, Reuben alimkata kinyama mpenziwe baada ya vurugu waliokuwa nayo ya kimapenzi. Judy alisimulia koti kuwa anahitaji shilingi milioni 6 ili aweze kupata mikono itakayomsaidia kuendeleza kazi zake za kila siku.
Nilipatana na daktari wa assessment, akaniambia ya kwamba niende hospitali nikiwa na 38,000, nikafanyiwa operation tena kwa sababu mikono ilikuwa imekatwa vibaya, kwa sababu hiyo haijapona, mifupa iko karibu. Hiyo mwanzo nitibiwa hapo PCA ndio nipate mkono mmoja.
Jaji Gerald Mutiso alikashifu tukio hili huku akisema kuwa Mweni alikuwa msichana mwenye bidii na furaha, lakini kwa sasa ni lazima wategemee watu ili aweze kujikimu kimaisha.
She depends on others to feed and provide for her three young children, all because of you. I have considered that the accused, through his counsel, has offered to pay 150,000 after he sells his motorcycle. The accused is hereby sentenced to life imprisonment, for he has destroyed the life of a young woman.
Judy na familia yake sasa wamesema kuwa wameridhika na uamuzi huu. Stephanie Wangari, Citizen Nipashe.